Vipi mtazamaji wa Global TV? Naitwa Given Mashishanga na nakuletea exclusive interview, na siku hii ya leo tumeweza kupata nafasi ya kufanya interview pamoja na Barakah The Prince. Wengi wanamfahamu kwa sababu namzungumzia mtu ambaye ni celebrity, ni msanii mkubwa, anafanya muziki wa Bongo Flava na pia na hit sana. Nikisema na hit nadhani mnanielewa. Barakah, mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Yeah, niko poa sana.
Okay, Barakah, wapotea potea hivi kwa nini? Wamekumisi sana mashabiki zako. Moja kati ya comment ambazo nakutana nazo huko, Barakah unaonekana kumisiwa sana. Vipi?
Yeah, unajua kama unafanya kitu kizuri, yani hata kama ya happen nini, watu wanatakaga bidhaa nzuri. Kwa hiyo mezani kuna vyakula lakini kina miss chakula kizuri. Kwa hiyo lazima hata kama ni wewe utakimiss, na kama umemiss hiyo taste utamiss na utatoa feeling zako, bana tumemiss muziki wako, tumemiss nini kutoka kwako. Kwa hiyo hiyo inanifanyaga nione kumbe na watu ambao wananipenda na watu ambao wanapenda kile ninachokifanya. Na kwangu ni nzuri, inanipa picha nzuri. Kwa hiyo kuna kupotea mtu unajipanga, pia kuna sababu za mtu unapotea, unakaa kimya. Kuna vitu vingi vinachangia sana mtu kukaa kimya. Kwa hiyo kuna sababu ambazo zilikuwepo zilizokuwa zinafanya mimi nikae kimya na nisitoe nyimbo mara kwa mara kama ambavyo watu walikuwa wamezoea. Na kwa sababu nilikuwa najipanga, kuna mambo yangu pia nilikuwa na set yakae sawa, then ndio niendelee na kutoa project. Yeah.
Kwa hayo mambo tayari yameshakamilika, tutegemee kukuona kama ambavyo tumekuzoea au kama ulivyotuzoesha.
Yeah, kabisa. Kuanzia mwezi Juli nadhani. Kuanzia Julai tutaanza kutoa nyimbo zetu sasa, yani kwa huu mwaka. Yeah, kwa tutaanza kutoa nyimbo zetu rasmi huu mwaka mwezi wa Julai. Yes.
Joto la Bongo Flava likoje kwa upande wako?
Joto la Bongo Flava.
Kwa sababu kila siku vyuma mzee vinaachiwa. Nataka kujua kwako kwa sasa hivi ukilinganisha na miaka michache, miaka miwili au mmoja uliopita. Kwa sasa hivi hali ikoje, unaionaje?
I think zamani kulikuwa kuna changamoto kubwa sana kwenye industry kuliko sasa hivi, kwa sababu zamani everybody alikuwa anafanya vizuri na kila mtu alikuwa anaweza akashindana au yani unaweza kucompete na mtu yoyote kama as long unafanya kazi nzuri tu. Tofauti na sasa hivi, game ya sasa hivi wanaofanya vizuri wamekuwa ni wale wale na ni watu ambao wanahesabika. Yaani mimi nikikuhesabia artist wanaofanya vizuri Tanzania hata 10 sidhani kama wanafika. Wale wanafanya poa kabisa, wanafanya poa. Tofauti na kipindi kile mnaweza mkaiti hata wasanii 30 kwa wakati mmoja, mnaweza mkaiti hata wasanii 20, 40 kwa wakati mmoja. Lakini sasa hivi ukitaja wale ma top artist ambao wapo popular hata mtaani, nyimbo zao kwenye social network, kwenye nini, hata 10 hawafiki. Si kipindi tunatoka, yani hata mashabiki walikuwa wanatusupport kwa mapenzi. Yani sio ile ya kumforce shabiki bana, nimetoa nyimbo sijui post nyimbo yangu then nita repost kama sasa hivi ambavyo ipo. Zamani mtu hata kama usipo repost ukitoa ngoma kali, yani watu wataizimia, wataposti tu wenyewe, yani nyimbo itaenda tu.
Inajiuza yenyewe.
Kwa hiyo nadhani kipindi hicho changamoto ndio ilikuwa kubwa, lakini sasa hivi mimi sioni kama kuna changamoto zaidi ya naona industry watu wasipokuwa makini inaweza ikafa kabisa hii, na au wakabaki wasanii wale wale ambao watu wamewazoea. Sina maana kwamba maybe watu wanaofanya poa au watu ambao wapo kwenye mainstream kwamba hawapaswi au hawafai, no. Lakini inawezekana watu wakafanya poa watu wote. Msanii mtu unamwacha mtu, unaacha brand tuseme, unamwacha mtu kama maybe Mimi Mars, then unaenda kumpa eti ubalozi mtu ambaye labda alitrend tu yani for no reason.
Kama nani?
Sitaki kuongelea mtu, sipo kumuongelea mtu. Lakini nani naongelea tu kwa ujumla maisha sasa hivi yalivyo na maisha kwenye sanaa, kitu ambacho kinafanya mpaka hata sanaa yetu inaporomoka, kwa sababu kwanza hatulindiwi star yetu. Yani star inachafuliwa, star imekuwa ni kama juzi mimi nimeona TID kuna watu walimfanyia fujo Watu baadaye watu wakemea ile kitu, lakini watu ndo wakawa wanacheka, wanafurahi, wanapush, wanaona kama ni joke fulani hivi.
Wanaipush.
Sasa vitu kama hivyo ndo vinafanya hata stars zinakufa. Lakini sasa sisi tuna ile Barakah ni mkali sana huyu, tukimpush akaenda huyu, mimi huku nazima biashara yangu, na kati sio kweli. Kama unafanya kazi nzuri, mimi hata kama ni hit kama nani, nafasi yako ipo tu pale brother. Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vinafanya industry yetu inakuwa inashake, na ndio maana hata sometimes mtu unakuta unatumia akili nyingi sana. Mtu kama mimi ndio hata sometimes nakaa muda mrefu sitoi wimbo, kwa sababu ni mtu mimi nikienda studio natumia akili nyingi sana. Siendi tu eti nikakaa tu nikaandika nyimbo nikaimba. Na make sure kwanza idea hii ni hichi kitu nachoimba watu kitawafikia, watu watapenda. Je, licha ya kupenda kinaingiliana vipi na maisha ya watu ambao mimi nawalenga? Lakini kinachofelisha ni hizo recording label. So Bana Music Lab, I wish siku moja iwe miongoni mwa recording label kubwa Tanzania. Itasaidia sana vijana wengi, kwa sababu ndio waga malengo yangu. Na sitaki kukata tamaa juu ya hilo. Najua ipo siku tu plans zikikaa poa tutaanza kusign watu na vitu vingine vita. Lakini sasa hivi bado Bana Music Lab inafanya na mimi peke yangu, na nataka isimame kwanza. Mimi mwenyewe kwanza inisimamishe, then ndo nikisimama mimi sasa hao wengine inaweza ikawa easy. Yeah.
Na ili mtu afanye kazi na Barakah anatakiwa awe na sifa gani?
Ili ufanye kwa maana ya collaboration.
Haya.
Collaboration nafanya kwanza mpaka nipende wimbo kwanza.
Nipe kwanza nisikilize, nithaminishe uongo.
Yaani ndio kitu cha kwanza. Hata ukiuliza watu wote ambao mimi nimeshafanya nao collab, waga cha kwanza nakwambia nitumie, haijalishi wewe mkubwa kiasi gani, haijalishi mdogo, nitumie kwanza niisikilize.
Tumie kazi yako kwanza. Okay.
Nikisikiliza ikanivaa nyimbo, tuna mimi cha kwanza ni mimi nikipenda nyimbo tu, mimi sasa ndo tena nitaanza kukusumbua bana, ai ngoma noma tukafanye nini. Lakini ngoma ikiwa kali, mimi napenda sana kufanya kazi nzuri. Si charge kwanza mimi pesa ya collaboration, no.
Kweli? Kwa unataka kuniambia collab zote ambazo tayari umeshazifanya ni free?
Kuna zipo ambazo nilikuwa na charge, hususan ni collab za nje sana ndo aga na charge.
Lakini kibongo bongo inategemea.
Lakini za ndani za home hapa na ina depends pia. Alafu pia cha kwanza nipende nyimbo. Yaani ukitaka mimi kunipata hata bila shilingi 5, mafuta nitaweka mwenyewe, nitakuja mwenyewe, ngoma ya moto.
Ngoma iwe ya moto. Okay.
Yeah, michi mziki sana.
Haya bwana. Juzi kati hapa ulikuwa nchini Kenya.
Yeah.
Kulikuwa na nini behind off?
Kenya, yes, ndio kama nimesema nilikuwa nimeenda kufanya hiyo project mimi na Sapi.
Ndio hiyo project.
Alafu pia kuna video nilikuwa nafanya na Kevin Bosco. Bahati mbaya kuna vitu vili happen hapo, materials na nini vikawa vimepotea, kwa hiyo hatukuweza kufanikisha. Yeah, bro, sorry. Naweza naona sweat eh?
Okay, kwanza Najma mzima.
Yeah, yupo kabisa.
Ajambo. Anaendeleaje kitumbo?
Amna ana kitumbo hapa.
Hamna kitumbo? Sio kweli Barakah. Kweli? Okay, ni kweli kwamba umeamua kubadilisha dini na kuhamia dini ya Kiislamu ili umuoe Najma, na vipi? Tusubiri ndoa kwa sababu kwa sasa hivi tunaona ndoa yani ziko hoti kule.
Jamani, sasa kama
Kwa hiyo tunahisi sasa mambo yako hivi.
sasa ingekuwa nimebadili eti dini kwa sababu nataka kuoa, jamani, singekuwa nishaoa.
Kweli?
Kwa sababu ni muda sasa sana. Sikubadili mimi dini kwa sababu eti ya mapenzi au kwa sababu ya hata kwa japokuwa mimi sipendi sana siku hizi kuzungumzia mambo ya dini, unajua huo ni Mungu tena kwa namuhusisha kwenye vyombo vya habari na nini, sidhani kama ni busara. Lakini watu wanatakiwa kujua mimi sija change dini kwa sababu ya Najma.
Kwa sababu
Sasa ikitokea tunaachana na Najma, let's say inatokea.
labda unaendelea kubaki huko huko. Tumeshaamua kabisa exactly kwamba natoka huko na mia huko.
Kwa sababu sasa ukishasema naendelea kubaki huko, which means sio tena Najma ndio alinifanya nibadili dini, no.
Okay.
Unajua hivyo ni vitu vya imani. Sasa then na mimi naamini dini zote zinamwabudu Mungu.
Una tatizo na Alikiba?
Hapana. Yeah.
Moja kati ya comment ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ulishuka pale chini Uka comment kwenye comment ya moja kati ya fans wa Alikiba. Sijui kama unakumbuka.
Mafans
Ukisahau mimi nitakukumbusha kwa sababu Barakah moja kati ya watu ambao anawafuatilia sana kwenye muziki. You are among of them. Kwa hiyo ninapoongea nakuwa kidogo naelewa.
thanks.
Sijui unakumbuka.
Kitu ambacho niliongea, nilireply kwa shabiki.
Yeah.
Mimi waga na reply sana. Kwa hiyo sasa sijui unaizungumzia comment gani, kwa sababu mimi kwenye page yangu mtu akija akaandika kitu ambacho naona kabisa kani disrespect huyu mtu, then ni mtu tu labda maybe kaja kwa sababu ya kuniharibu mood. Mimi naruka na wewe, mimi simwachagi. Naruka na wewe ili uwe na adabu, ujue kabisa huyu jamaa hapendi hivi. Yeah, kwa hiyo na mimi sichokagi, mimi nitakutukana tu. Mimi yani nitakwambia sichokagi kujibishana na mpumbavu, kwa sababu ukiwaendekeza ujue mimi pia mwanadamu.
So you guys, you're good.
Sijawahi mimi kuwa na noma na yeye kabisa.
Mara mwisho mmewasiliana lini?
Hata sikumbuki.
Why?
Kwa sababu sio mshikaji wangu. Tupo okay kwa maana mimi sina beef naye, sina matatizo naye, lakini sio mshikaji wangu mimi, yani sio mtu ambaye labda nipo naye karibu, tutaongea nini? Hatufanyi kazi wote.
Kwa mna story kabisa.
Hamna story yani.
Hata kukumbuka kidogo ya nyuma mkumbushie. Wala ukikutana na rafiki yako maybe mmesoma primary, mmesoma secondary, hamna story.
Kuna tofauti ya mtu ambaye unajua ulisoma naye na tofauti na mtu ambaye mlikutana naye katika mazingira ya kazi. Unajua mimi na Alikiba hatujawahi kuwa eti na ukaribu au urafiki huo kama ambavyo watu wanadhania. Siongei kwa nia mbaya au kwa dhumuni mbaya, lakini unajua watu wanadhani labda mimi nilikuwa na ukaribu sana. Hata mimi kipindi nafanya kazi na kampuni yao hatukuwa na ushikaji huo kama ambavyo watu wanadhania, au ukaribu huo. Mimi hata kwa Alikiba nyumbani kwake sijawahi kufika. Tangu yani nazaliwa, hata kukanyaga tu hata mlangoni kwake sijawahi kufika. Sasa mshikaji wangu hawezi kuwa ni mshikaji wangu, ni mtu tulikuwa tunafanya kazi na hata ule ukaribu ni mazingira ya kazi yalikuwa yana tufanya tuwe karibu. Ona kuniambia pale Global pale watu wote ni washikaji zako.
Siri yangu.
Hapana.
Wote ni washikaji zangu. Of course, kwani mshikaji ni mtu gani Barakah? Mshikaji ana sifa zipi?
Kuna tofauti ya mtu unafanya naye kazi.
Mpaka ukamwite mshikaji. Okay.
Mi kwa maana yangu mimi ukishaniambia mtu kwamba ni mshikaji wangu, ujue nachukulia yani ni mtu wangu karibu, kama hapo umeona umekuta kuna brothers hapa tunakaa, tunapiga story, tunashauriana about life.
Ni mtu wa karibu sana.
Au unaweza kusema washikaji zangu.
Okay.
Lakini kusema eti mtu ambaye mimi nakutana naye ofisini, mimi nafanya then tunasubiri mshahara tulipwe, mimi niende zangu kwangu, aende kwake akaenjoy na watu wake, mimi nikaenjoy, huyo sio mshikaji wangu. Huyo ni mtu tunafanya naye kazi. So tulikuwa tunafanya kazi kwenye kampuni moja. Na hata huo ukaribu watu walikuwa wanauona ni kwa sababu tulikuwa tunafanya, tulikuwa as family, tupo ndani, tupo nyumba moja, unafahamu. Unajua mtu hata nyumbani kwenu unaweza ukawa unakaa nyumbani kwenu, lakini kuna ndugu yako yule ambaye unaweza ukawa naye karibu sana, na kuna wale ndugu zako ile ndugu tu, kwema bro wewe hivyo. Kuna wale ambao yani ni clothes, yani unaweza muda ukatoka nao ukakaa nao ukawaambia chochote, na kuna wale ambao so ndo kama hivyo. Nadhani watu watakuwa washaelewa nini namaanisha. Tulikuwa familia moja, au tuseme tulikuwa tunafanya kazi ofisi moja, au sio? Kilichokuwa kinatuweka karibu ni mazingira yale ya kazi. Hamwezi kuwa eti mnafanya kazi moja then hamna ushirikiano au kuonekana na ukaribu. Na tulikuwa tuna ukaribu ule, maybe mimi nikihitajika kikazi au mimi nikimhitaji yeye kikazi. Na hiyo ilikuwa ni lazima ifanyike kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi pamoja. So hatujawahi kuwa na ushikaji huo. Ndio maana hata unaponiuliza eti mara mwisho umeongea naye lini, nauliza mimi sijawahi kuwa na ushikaji naye before mimi kweli kabisa.
Usikute hata namba huna kwani.
So sasa
Why Barakah jamani? Unajua mtu umefanya naye kazi. Mtu umefanya naye kazi kweli. Eh? Ni kweli amkuwa karibu kiasi hicho?
mpaka kwamba unakosa namba yake.
Mpaka unakosa namba yake.
Mimi ni mtu na change sana Gmail yangu. Mimi na change sana Gmail na namba nyingi waga naweka kwenye Gmail.
Kwa hiyo nikibadilishaga Gmail, hizo namba ambazo maybe nitakuwa nazihitaji nitazirudisha huku, zingine nitaachana nazo. Afu kwa hiyo sasa kwenye simu yangu sasa sidhani kama kuna namba.
Okay, tuachane nalo hilo Barakah. Turudi sasa huko upande wa pili kwenye mitandao ya kijamii. Najua kuna kitu ambacho kinakukera sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi sijui ni kipi, and I want to hear from you kwamba ni kitu gani ambacho hukipendi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Watu wanaitumia mitandao ya kijamii vibaya sana. Tena hususan kwenye nchi yetu. Mimi kwa mfano ningekuwa eti nataka ni labda nimepewa fursa maybe ya kumuomba kitu Mheshimiwa Rais au kuomba serikali yetu wafungie Instagram kwenye nchi yetu. Yaani ningekuwa na uwezo, kwa sababu kuna watu wengine unajua hata hawafanyi kazi, yani kazi zao ni kutafuta bando la 2000 aje Instagram atukane, achambe, wanaita michambo, hizo peji za michambo, sijui michambo. Ona mtu mwingine aje, yani aje akuharibie mood tu. Watu hawaitumii vizuri na hawaitumii hiyo mitandao ya kijamii kwa maana nzuri. Yaani kuharibu ile amani. Hizi mitandao inaharibu sana amani na imeharibu sana hata vijana wengi, na inaharibu sana hata hii new generations. Yaani huwezi ukamfananisha kijana ambaye sasa hivi anakuwa au na kipindi sisi kile tunakuwa. Hawa sasa hivi wanajua vitu vingi kuliko hata sisi kipindi kile tulivyokuwa tunajua.
Tunakoelekea ndo hatari zaidi.
Unakuta dogo ana miaka 18, ana miaka 19, anajua vitu vingi yani kuliko hata mimi kipindi kile nina umri wake. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hii digital life yani kuna vitu inaharibu sana. Na hiyo inafanya mimi nichukie sana digital life. Mimi sometimes naweza nikakaa hata mwezi sijaingia Instagram.
Kuingia Instagram. Ukikuta huko yani siku ukijaribu kuingia kumechafuka vibaya mno.
No. Umechafuka.
Unashindwa hata nianzie wapi.
Naona bana. Kwa sababu unaonaga digital life inaharibu sana maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo ndio kitu inafanya mimi nichukie sana mitandao ya kijamii, kwa sababu inafanya watu wanakuwa wajuaji kuliko hata wanavyovijua.
Fans wako wamekumisi sana and I want you talk na wao kuhusiana na kazi zako, muziki wako, wajiandae vipi basi kumpokea Barakah ambaye washamzoea na vitu kama hivyo.
Nimeandalia ma dancehall, mazuku, nimeandalia ma reggae hayo, yani na nyimbo nyingi na za tofauti. Kuna nyimbo na Rosalie, kuna nyimbo na AY, kuna nyimbo yangu tena inaitwa Call nimemshirikisha Sapi. Yani kuna nyimbo nyingi sana zitakuja, kwa hiyo watu wajiandae tu.
In this year.
Yes.
Haya bwana, hivyo ndivyo ilivyo. Kama kuna vitu ambavyo ulikuwa unatamani sana kuvijua kuhusu Barakah, nimeweza kuuliza mimi ambavyo nilikuwa natamani kujua pia, lakini pia nadhani nitakuwa nimeshare na wewe ambaye unaitazama sasa hivi Global TV. Jina langu mimi naitwa Given Mashishanga, ila tu nikukumbushe ili uwe wa kwanza kabisa kupokea habari na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.